Huko Ukraine ambako waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amefanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev leo akiahidi kuiunga mkono nchi hiyo na uungaji mkono usioyumba na kusifu maendeleo yake kuelekea wanachama Umoja wa Ulaya. Ziara ya Baerbock inafanyika wakati Kiev ikisema vikosi vyake vimeyateka maeneo kadhaa kusini na mashariki mwa Ukraine. Na mengi zaidi anayo Hawa Bihoga.
Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Waziri Baerbock alisifu ujasiri na dhamira ya Ukraini kulinda uhuru wa watu wote wa Ulaya na kusisitiza kwamba nchi hiyo inaweza kuitegemea Ujerumani kama shukrani. Hatutapunguza juhudi zetu kuisaidia Ukraini katika harakati za kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi kiuchumi, kijeshi na katika nyanja ya kiutu, alisema Baerbock. Hii ni ziara ya nne ya waziri huyo nchini Ukraini tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo Februari 22. Juhudi za Ukraini kujiunga na Umoja wa Ulaya zinatarajiwa kuwa miongoni mwa mada za majadiliano na maafisa wa Ukraini wakati wa ziara hiyo. Ukraini ilipatiwa hadhi ya nchi mgombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya mwaka mmoja uliopita na ina matumaini ya kuanza mazungumzo rasmi mwaka huu juu ya nini inahitaji kufanya kuimarisha mambo yake. Baerbock amesema Ukraini tayari imepiga hatua nzuri katika baadhi ya maeneo ikiwemo mageuzi ya sheria, lakini bado ina safari kidogo katika kukabiliana na rushwa. Amerejelea msaada usioyumba kwa Ukraini katika njia yake ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Katika taarifa hiyo, Baerbock pia ameonyesha kusikitishwa na kulazimishwa kwa uhamisho wa watoto wa Ukraini kwenda Urusi na kusema Rais Putin atafanya kila kitu kuwavunja watu wa Ukraini. Huku hayo yakijiri, Ukraini imesema leo kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kurejesha maeneo kadhaa kusini mashariki mwa nchi na kupigana hadi kijiji kimoja katika mkoa wa Donetsk wiki iliyopita. Naibu Waziri wa Ulinzi Hanna Maliar amesema vikosi vya Ukraini vimesonga mbele karibu na mji wa Bakhmut mashariki mwa nchi ambao ulitekwa na Urusi mwezi Mei.
Звільнено загалом на Бахмутському напрямку минулого тижня 2 квадратних кілометри, і загалом вже звільнено 49 квадратних кілометрів.
Katika wiki iliyopita kilomita za mraba 2 zimekombolewa katika sekta ya Bakhmut na jumla ya kilomita za mraba 49 zimekombolewa karibu na Bakhmut. Vikosi vyetu vinapiga hatua katika eneo la Opytne na tayari vimechukua sehemu ya eneo hilo na kuna mafanikio kidogo katika eneo la Novomaiorske.
У наших Збройних сил є успіхи в районі Опитного. Збройні сили України зайняли вже частину цього населеного пункту та є частковий успіх у районі позиціях.
Kwa kweli vikosi vya kijeshi vya Ukraine sasa vinaimarisha nafasi yake huko.
Ukraine imepeleka sehemu kubwa ya rasilimali zake kupigana kwenye eneo la kusini ambapo jeshi limevunja safu ya kwanza ya ulinzi ya Urusi na kuteka vijiji kadhaa. Jeshi la Ukraini limeripoti pia hii leo kwamba vikosi vyake vimekomboa maeneo kadhaa ya visima vya mafuta karibu na rasi ya Crimea kupitia kila idara ya intelijensia ya jeshi imesema ni operesheni ya kipekee. Wakati huo huo, tume kuu ya uchaguzi wa Urusi imesema chama kinachoiunga mkono Kremlin cha United Russia kilishinda kwa urahisi uchaguzi wa serikali za mitaa katika maeneo yaliyonyakuliwa kufuatia uchaguzi wa mwishoni mwa juma ambao ulipuuzwa na Kiev na kukosolewa kwa udanganyifu mkubwa.
It's 14 hours.